Rahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala. Amma ba'd, ndugu zangu katika imani, leo tukiwa ni siku ya Jumapili tunaiaga Sultani Hamud, lakini kabla tuiage, insha Allah, ilikuwa tunataka tusikie maneno ambayo labda pengine ameathirika nayo ndugu yetu aliyetukaribisha sehemu kama hizi, Ustadh Khalid Abei, karibu, ambaye ndiye mwenyeji na imamu
Naam.
You have a message from Sarah FB.
wa. Tumsikie kwa yale machache ambayo yuko naye na shukrani, kalimatu shukri ambayo watatoa kuhusiana na kundi kama hili na Waislamu wote inshallah, na nasaha zake. Karibu Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiye ameweza kutuunganisha sisi sote hasatan katika hili jambo ambalo imelifanya au wenzetu kuweza kuhudhuria na kualika wao waweze kuhudhuria katika mkongamano huu wa hafla ambayo ilimalizika jana. Kwa hakika kwanza tunashukuru, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunashukuru ili kundi ambalo ni kundi la Jumuiya ya Dawa Judai kwa mwito wao kuweza kuitikia mwito wetu ambao baada ya kuwa hawa ndugu zetu ambao ni makafiri wameweza kutualika sisi kuweza kuhudhuria na kuchangia ama kufanya debate na wao juu ya dini mbili zote. Unaona, dini ya Kiislamu pamoja na dini ya Kikristo. Kwa hivyo wao baada ya kuwa wametualika sisi, basi sisi tuliweza kuzungumza na ndugu zetu ambao ni katika jumuiya ya dawa ya Kiislamu ambao wanajiita kuwa ni Judai, na waliweza kuitikia mwito wao na wakafika hapa, wakahudhuria mkutano huu ambao tulikuwa tumewalika wao, na alhamdulillah kihali yoyote waliweza kuitikia na wakaja wamefika, na tukaanza mkutano pamoja na wao pamoja wote wakiwa katika hali hiyo ya dawa. Na kwa hakika jana ilikuwa ni siku ya mwisho na walimalizia vizuri, na mkutano ilienda katika njia ambayo inayofaa, na Uislamu ndio huo ndio Uislamu, kwa sababu wakati wowote Uislamu unatuhimiza sisi kuwa pamoja na kufanya amani, kuleta amani katika jumuiya yote ya Kiislamia. Kwa hivyo alhamdulillah, juhudi kubwa sana imefanyika na wale ambao waliosikia, waliohudhuria mkutano wamefaidika sana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataweza kuwazidisha imani na kuweza kuingia katika Uislamu.
Amina.
Kwa hakika ndugu zetu, baada ya kukua sisi tumewapokea na tumekaa na wao kwa muda wote, wamestahimili yale ambayo wameyapata, kwa sababu kulikuwa na hali ya weather ambayo sio hali waliokuwa nayo kule katika mji waliokuwa nayo, na alhamdulillah wamestahimili, wamefanya kazi kivyovyote, kihali na mali, na tumeshirikiana nao kivyovyote, na alhamdulillah mpaka jana tumemalizia mkutano katika njia mzuri. Na alhamdulillah hii harakati ni harakati ambayo inahitajika sana na inahitajika usaidizi wa hali ya juu sana, kwa sababu hawa ndugu zetu wanaenda mpaka mashinani, sehemu ya mashinani kuweza kufanya kazi ya kuitukana Uislamu, na unahitajika usaidizi wowote ule kwa Waislamu. Ndio maana hapa katika
Ibana Libana
hii Libana, katika hii Ibana kuna mawasiliano mengi sana, ama kuna akaunti zao za namba ambazo wameweka tayari, ambayo ndio hiyo tayari inaonyesha akaunti zao, na pia vile vile inaonyesha akaunti nyingine hapa hivi First Community, alafu kuna Gulf African Bank.
count number First Community Gulf African Bank.
Hii yote ni akaunti zao ambazo yeyote yule ambaye ako na uwezo wa kuweza kusaidia hii harakati iweze kuendelea ulimwengu mzima, basi itakuwa ni bora zaidi. Utakuwa umefanya kazi kubwa sana ya kuweza kuitetea Uislamu kuweza kuendelea katika jumuiya yote ya Kiislamu ama katika pahala popote. Kwa hivyo sisi kama wenyeji wa hapa Sultan, mimi kama imamu ninashukuru sana kwa mshirikiano wao na kujipinda kwao na kufanya hii kazi na kustahimili yale yote waliyopata, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atazidi kuwapa wao nguvu ya kuweza kuendelea kuweza kufanya kazi hii ambayo ni kazi ya dawa, na Mwenyezi Mungu ataongoza na atawapa subra katika misukosuko yote wanayopata katika hali hii ya dawa inshallah.
Amina Rabb. Mashallah. Amina Rabb.
Kwa hayo machache nasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inshallah, nafikiri hayo ni maneno ambayo tumeyapata kwa mwenyeji wetu wa Sultani Hamud, Sheikh Khalid Abei, ambaye ni Imamu wa msikiti huu. Alhamdulillah. Tutaka tu klipu hii unapoiona mahali popote ujaribu kushare na vile vile unaweza kulike, subscribe, sababu tuko kwa YouTube, Facebook, tuko na mtandao wa WhatsApp. Ukipata mawasiliano na sisi tutaweza kukuadd katika group kama hiyo. Na al-akh atamalizia kalima hii ndugu yangu Abu Lukman. Karibu.
Alhamdulillahi awalan wa akhiran batinan wa dhahiran wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Yetu ni mafupi, muda ni mchache. Sisi tumeshamaliza kazi walillahi alhamd, kwa muda wa wiki mzima tukiwa huku. Shukurani za dhati ziende kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pili, tusahau kushukuru pia ndugu zetu wenyeji wa Sultan-Hamud wakiongozwa na Sheikh Khalid Ebei ambao ndio wametualika kutoka mji wa Mombasa, County 001. Tunashukuru sana. Hapa tulipo ni eneo ya Makueni, jirani hapo ni eneo ya Kajiado na kazi ya dawa inaendelea. Mawasiliano kama mlivyoonyeshwa, kuna namba za simu, kuna account Gulf African Bank, kuna First Community Bank. Hii ndiyo kazi yetu ambayo tunaifanya na hili ndio bana letu, tushirikiane ili dawa iweze kusonga mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Shukran.